Nimeona vita zimechacha DRC Congo. Vita zimechacha sana DRC Congo. Kuna hii kikundi ya M23 wako huko na wanataka kugeuza serikali ya Congo. Na pia huku Kenya watu wanakuwa abducted, watu wanauawa, uchumi iko juu, dawa za malaria zimekatizwa hazikuji, hatuna dawa za ukimwi. Alafu president wetu ambaye ni Kasongo alikuwa anaenda huko Congo kama peacemaker huko. Jana nimeona president wa Congo na watu wa Congo wamemkataza asiwahi rudi Congo tena, wakiwa na huyu Museveni, huyu president wa Uganda. Mimi niko na watu wa Congo na niko pamoja na watu wa Congo. Jiulize hii swali, kama hapa Kenya ndio uchumi iko juu, watu wanauawa, watu wanakuwa abducted, kuna vita za tribes, tribal wars, alafu mtu anataka kuja kutoka hapa Kenya anaenda Congo, ati anaenda kuleta peace huko. Peace gani anaenda kuleta huko? Na hata Wakongo wameshagundua hao watu wawili au makatesi wawili au wezi wawili wakishaenda Kongo, wanaenda huko wanaanza kuibia watu huko, wanaiba dhahabu huko Kongo, wanaiba vitu huko Kongo. Juu washajua Kongo iko na mali, Kongo iko na dhahabu. Sasa hao watu wawili wameshikana hivi, Museveni na Kasongo wameshikana hivi, wanataka kwenda huko kujifanya ni kama wanaenda kuleta peace huko, na hawaendi kuleta peace. Kitu yenye inawapeleka huko, kitu kubwa yenye inapeleka, the main aim yao kwenda huko Kongo ni kwenda kuibia Wakongo. Wameenda kuibia Wakongo dhahabu, na Wakongo wamegundua hii kitu. Ndio maana Wakongo wamesema Museveni na Kasongo wasiwahi onekana Kongo tena. Mimi kama Mkenya, mimi naomba sana Wakongo, wacheni hao watu wakuje Kongo. Wakishakuja Kongo, shikeni hao watu wawili, wafinye makende, alafu wafiche, wasiwahi onekana tena. Jua watu ndio wezi. Mtu anajifanya chairman wa EAC, East African Community, na yeye ndio mtu mbaya sana kwake. Kama kwako, charity begins at home, na kama kwako ndio umeshindikana kutengeneza kwako, watu wanauawa. Juzi watu wameuawa pale nini Mathare, watu wameuawa hapa nini Kware. Unataka kwenda Kongo penye watu wanauawa, ma M23 wanashoot watu karibu 200, na umeacha Kenya kama watu wamekufa Kenya, watu watatu sasa wamekufa Kenya. Watu walikuwa abducted, watu watatu walikuwa abducted Mlolongo, sasa wamekufa Kenya. Halafu wewe unataka kudanganya, unataka kuenda kuleta peace huko Kongo. Aje, aje. Utaacha country yako ikiwa kwa giza na uenda kuwasha mataa kwa country nyingine. Wacheni kutupima akili bwana. People in Congo, I want to talk with you in English. If you see Kasongo and Museveni coming to your country, they are not coming for a good reason. They are coming for their own interest. They are coming to steal. They are coming to steal gold. They are coming to steal your property. Ukiona Kasongo na Museveni kwenu, shika hao watu, wafinye makende, wafiche, hata kama ni kuwaua, waue, watupe kwa mama nini, masiwages. Juu hapa Kenya wanatuua, wanatutupa kwa manini, kwa makware huku. Hata nyinyi wakikuja huko wachukue, waue, hata kama ni kuwaua. Museveni na Ruto si mtu wa kunini, si watu wanatakanga, ni wanatakia watu wa mazuri. Hao watu wawili ni wezi. Hao watu wawili ni assassinators. Hao watu ni killers. Wanakuja huko wanajidanganya kuja huko kuleta peace, na hao ndio wanakuja huko kuongeza. Wanakuja huko kama catalyst. Wanaambia hao ma M23 piga hao watu wakufe, ndio wapate hiyo mali kwa njia rahisi. Mimi hakuna siku hata moja nitawahi support Ruto na Museveni. Juu hao watu tumewaona. Na hao watu tumewaona kutoka 2022. Venye tu Ruto aliingia kwa uongozi tu hivi, tunaona Ruto sio mtu mzuri. Ruto na Museveni wasiwahi rudi Kongo tena. Na Wakongo, kama mnataka mali yenu, mlinde mali yenu, mkuwe na mali yenu, muenjoy mali yenu. Hao watu wawili pigeni roadblock. Pigeni roadblock. Ruto na Museveni wasiwahi rudi country yenu. Wekeni nini? Inaitwa nimesahau tu kidogo. Wekeni roadblock.
Na mweke hii kitu yenye walituwekea wakati wa corona ndio aje? Mweke lockdown. Wekeni lockdown. Hao watu wasionekane kwa Kongo tena. Juu Kongo wameshajua Kongo ni nchi iko na mali, Kongo iko na dhahabu, Kongo iko na vitu mingi sana yenye wanaweza tumia. So wanakuja huko wanatumia njia ya vita, ati wanakuja kuleta peace, na hakuna peace wanakuja kuleta huko. Hakuna. Mimi tangu nizaliwe nimewahi jua hao watu wawili ni wezi, hao watu wawili hakuna kitu yenye wanakuja kufanya kwa country yenu. Mlisema hamtaki kuwaona huko, na mkue na huo huo moyo, muendelee na huo huo moyo, mkuwe serious. Jua watu msipokuwa serious, pia hao watu pia watawaibia. Hao watu si watu wazuri, hao watu wanatuibia sisi. Sisi ndio tunajua wenye wametuibia. Mimi ni Mkenya, na the moment nakwambia wewe Mkongo, the moment nakwambia mtu asikuje country yako, jua mimi nimemjua. Yeye ni president wangu. Mimi kidogo nilikuwa nayo ameshachukua. Sasa ametoka nje anataka kuja kukuibia hiyo yako yenye uko nayo huko. Jichunge, ukiona tu koti ya Ruto huko, uone tu koti ya Museveni, timiza hao watu. Hao watu si watu wazuri, tunawajua. Juzi wamewekwa huko huko kwa masanduku, wanashikashika watu wanaua. Sasa kama anaweza ua Mkenya, mtu mwenye anamuita president anaweza ua. Sembuse wewe mwenye hata hakujui, sembuse wewe Mkongo mwenye hata hakujui. Kama anaweza ua Mkenya, mtu mwenye alimpigia kura, anaweza muibia Mkenya, mtu mwenye alimpigia kura. Sembuse wewe mtu mwenye hata hakujui, hata hajawahi kuona. Si anaweza kuoa kwa urahisi sana. Hao watu ni wezi, hao watu mabavu vampire wenye tu mnasikia tukisema. Hao watu si watu wazuri. Sasa mimi nakwambia wewe Mkongo, saa zingine wewe hujai muona, ukimuona anaitwa Kasongo, mkimbize. Hata mkipenda abduct that person, abduct these two goons, Ruto na Museveni si watu wazuri. Uganda watu wanalia kila siku. Uganda watu hawana freedom. Huwezi ongea Uganda. Sasa ni nini anaweza kuja kukuleta huko Kongo ati analeta peace? M23 team, mkiona hao watu wawili, shoot. Shoot to kill. Don't joke with these people. These people are killers. Kama mtajipanga hao watu ndio watawaua na hiyo Kongo itabaki kwa ya Museveni na Ruto. Sasa vile mmesema wasiwaonekana huko. Stick to your nini, your ideas. Asiwaonekana huko, na akionekana huko muue. Hata kama ni kwa kumabduct, muabduct na wafiche huko, wasiwahi onekana tena. Hao watu ni wajinga sana. Wanatunyanyasa huko, wanatufanyia maajabu huko, wanatushika, wanatuua, alafu wanataka kuleta peace. Peace ni peace gani? Hebu muulize kama Kenya watu wanauawa, Kenya watu wamekuwa abducted. Jana watu watatu wameuawa. Anataka kuja kufanya nini DRC Congo kama sio kuibia, kuwaibia, kama sio kuiba gold zenu, kama sio kukunini, kuwadanganya muane, wabaki na hiyo nchi? Mjichunge bwana. These people are not good people. These people doesn't have good intention for you. Washika hao watu wakipatikana Kongo, shika hao watu. Washika na wafunge wasionekana tena. Asanteni sana kwa majina, naitwa Janeko 254. Mzidi kusubscribe na mfollow.